Karibu Tuzo Online.
Kwa mara ya kwanza tunashuhudia timu kutoka Tanzania inachezeshwa draw, ipo kwenye poti namba 1, lakini nyingine ipo kwenye poti namba 2. Tukianzia hapo, historia ikiwa inaandikwa kwa kuanzia tulikotoka na tulipofika, bila shaka ni tofauti kabisa.
Yes, tulipoanza na tulipofika ni tofauti kwa sababu ligi yetu sasa hivi ukizungumzia ligi bora 10 barani Afrika tupo, na sio kwamba tupo namba 10, ni tupo nambari 6. Kwa hiyo hicho sio kitu kidogo. Afrika ina nchi nyingi, ina ligi nyingi, lakini ligi ya Tanzania kuwa ligi namba 6 sio masihara, kwa sababu hata wachezaji wengi wa mataifa mengi kama DR Congo ambao kwa miaka kadhaa nyuma walikuwa wametupita, nao wamekuwa wakiona sehemu salama kwao kwa ajili ya kuja kutimiza ndoto zao ni Tanzania. Vile vile kwa wanasoka wengi ambao wako kule Afrika Magharibi kama nchi kama Senegal, Burkina Faso, Ivory Coast, Gambia, wamekuwa vile vile wakiitumia ligi yetu kama platform au kama daraja la wao kwenda kutimiza malengo yao kucheza soka barani Ulaya.
Bwana Michael, hatujapiga story muda mrefu sana. Kwema,
Kwema kabisa, sijui wewe uzima upo?
uzima upo? Nazidi kupendeza.
Sasa lakini sikushindi wewe, maana naona mpaka kitambi kitambi kwa mbali kinaonekana.
Ndugu yangu, tuzungumzie draw na wapinzani ambao Simba na Yanga wamewapata kwenye hatua ya makundi.
Yes.
Mnyama yupo shirikisho na Yanga yupo ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukianzia kwa mnyama kwa maana ya kombe la shirikisho. Of course yeye ameingia kama giant. Kwa wapinzani ambao umewaona wengine CS Sfaxien, CS Constantine pamoja na Le Bravo, mnyama ana deserve kuwa giant wa kundi.
Yes, Simba Sports Club wana deserve kuwa pale kama giant wa kundi kutokana na performance yao. Yaani tukichukua performance ya Sfaxien, tukichukua performance ya Constantine ya Algeria, tukachukua na performance ya Bravos de Maquis ya Angola, Simba Sports Club ana deserve kabisa. Kwanza huko Confederation sio kwake. Alishaonyesha performance nzuri, akakusanya pointi nyingi kupitia michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Alikuwa na robo fainali mbili kama sikosei, ile ambayo alicheza na TP Mazembe, yes, shirikisho na umoja.
Shirikisho anayo moja.
Kwa hiyo hapo ni pointi za kutosha kabisa. Na robo fainali nyingine ya mwaka jana aliondoshwa kwa mabao matatu kwa aggregate ya 3-0 dhidi ya National Ahly. Kwa hiyo kuwa kama giant wa kundi ana deserve kutokana na wapinzani ambao wapo, kwa sababu yeye alisha prove kwamba ni timu, sio timu tu shiriki, ni timu shindani kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika.
Timu zetu kila zikifika hatua ya makundi tumezoea kuona zikienda hatua ya robo fainali. Kwa mnyama anaweza kukifanya hicho tena kwa mara nyingine, mara ya sita kwa mashindano yote ya CAF.
Yes, wapinzani kwanza aliopo nao kwenye kundi nikimaanisha Sfaxien ya Tunisia, CS Constantine ya Algeria pamoja na Bravos de Maquis ni wapinzani ambao Simba Sports Club wanawamudu, kwa sababu Simba ameonekana akifanya vizuri sana kwenye michuano hii ya kimataifa, haswa vile vile akiwa ni moja ya timu ambayo inatumia uwanja wake wa nyumbani vizuri. Kuna Waarabu wawili Constantine pamoja na Sfaxien. Hizi ni timu hatari sana zikiwa nyumbani. Yaani Waarabu mara nyingi wamekuwa nyumbani, wao ndo silaha yao namba moja ya kwanza. Tuliangalia hata yes.
Na watu ni kama wanatishika hivi, Waarabu wawili, mnyama atatoboa.
Simba ameshacheza nafikiri mechi nyingi kubwa dhidi ya hizi timu za Waarabu. Ameshacheza na Ahly zaidi ya mara 5 mara 6. Kwa hiyo ameshaenda kucheza kwenye moja ya kiwanja kigumu cha Mfalme Mohamed wa tano pale Casablanca na akaweza kuonesha ushindani.
Na akacheza nao wote Raja na
Yes, ameshacheza na Haja. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni pressure nyingine. Vile tumeshuhudia mchezo wa playoff uliopita kabla ya kuingia makundi dhidi ya Ahli Tripoli. Pressure ilikuwa kubwa nje mpaka ndani ya uwanja, lakini Simba aliweza kumaintain na kuweza kupata matokeo ya 0-0 kule ugenini. Lakini kwenye kundi hili Sfaxien ni timu nzuri kwa sababu ni timu ambayo ilimaliza nyuma ya kigogo wa Tunisia Esperance. Constantine ni timu nzuri kwa sababu ilimaliza nyuma ya MC Alger ambao walikuwa mabingwa na CR Belouizdad, kwa wao walikuwa watatu kwenye ligi kuu soka nchini Algeria. Kwa hiyo ni timu nzuri, lakini wote Constantine pamoja na Sfaxien ni timu ambazo zinatumia vizuri sana uwanja wake wa nyumbani, na kinachonipa moyo kwamba Simba anaweza vile vile akamaliza kama kinara wa kundi hili ni kutokana na ameshaonyesha kwamba Experience ipo ya kutosha, vile vile ametuonyesha hata kwenye playoff the way alivyocheza kikubwa na kwa plani nzuri hata dhidi ya Ahli Tripoli.
Ni nani anaweza kumsumbua mnyama kati ya hawa wote ambao yupo nao?
Yes, kwangu mimi namtazama Sfaxien zaidi, ataweza kumsumbua mnyama au ataweza kumpa competition kubwa tofauti na Constantine ya Algeria pamoja na Bravos do Maquis ya pale nchini Angola.
Tuhamie kwa wananchi, wanapangiwa wa Afrika Mashariki, unaweza ukasema Al Hilal, TP Mazembe ni wale ambao tupo nao huku sana. Ni kundi la namna gani kwa upande wa wananchi?
Kundi la Young Africans ni kundi gumu, ni kundi gumu sana kwa sababu
Mbona wao kama wameshangilia sana kusema tukutane huko mbele?
yes, kwanza wananchi kabla tujaendelea walikuwa wanamtaka zaidi Mamelodi awe kwenye kundi lao. Wameumia kweli kweli wananchi kumkosa Mamelodi Sundowns kwenye kundi moja.
Katika uhalisia Mamelodi wanamweza?
Yes, wanamuweza, tuliona msimu uliopita kwamba Mamelodi alienda kwa mbeleko. Sasa kwenye kundi lao wananchi, TP Mazembe alipotea hapa misimu miwili, lakini kuanzia msimu mwaka jana aliondoshwa na National Ahli, tena ilikuwa ni too late kwenye ule mchezo, competition ilikuwa kubwa. Moise Katumbi karudi tena ka invest, kwa hiyo Mazembe amerudi na ndio timu yenye mafanikio zaidi kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo Mazembe kwanza ana deserve kuwa giant wa kundi na nafikiri atakuwa mshindani mkubwa sana wa Young Africans. Yaani mimi game ambayo atacheza Mazembe kwa Mkapa na Young Africans na atakaocheza kule Lubumbashi zote naziweka 50-50. Kule Mazembe Lubumbashi anaweza kafungwa au Young Africans hapa kwa Mkapa anaweza kafungwa. Yoyote yule atakayekuwa bora.
Ni mechi ya kisasi kwa kile ambacho kilitokea shirikisho msimu juzi.
Yes, inaweza vile vile ikawa mechi ya kisasi kutokana na Young Africans sio ile. Young Africans ni moja ya vile vile ya timu sasa hivi zenye misuli huku kusini mwa jangwa la Sahara. Tukija kwenye timu ya MC Alger, misimu minne kwenye ligi yao ya Algeria alikuwa anachukua ubingwa CR Belouizdad nikianzia msimu wa 2019-20. Mwaka jana MC Alger ndo akaenda kumaliza ule utawala au utemi wa CR Belouizdad, akachukua yeye ubingwa tena kwa tofauti ya zaidi ya pointi 10. Vile vile wamesajili vizuri, nimeona hata kijana aliyekuwa Azam Kipre Junior yuko pale na kwenye mchezo wa playoff aliweza kufunga bao. Kwa ni timu nzuri kwa sababu itaonyesha competition kwa sababu vile
Wananchi wanaenda kukutana na ile kimuhemuhe cha Kipre tena.
yes, kimuemue tena cha Kipre, na Algeria ni nchi ya mpira vile vile. Ukitaja nchi za mpira Afrika huwezi kuiacha kuitaja Algeria. Kwa hiyo itakuwa ni competition na mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tuliona hata kwenye fainali ya shirikisho mwaka juzi dhidi ya USM Alger, wapinzani wa MC Alger, kwamba mchezo unaochezwa kule Algiers hauwi mchezo rahisi hata kidogo. Lakini na imani kwa Mkapa, Young Africans ishaonyesha ukomavu mkubwa na msuli mkubwa, wanaweza waka maintain wakaweza kupata matokeo hapa nyumbani. Nayo ni mechi ambayo haieleweki kwa sababu Algeria hata Belouizdad alimfunga Young Africans goli 4 hapa nyumbani kwa Mkapa, lakini kule vile Yanga alipoteza kwa mabao 3. Kwa hiyo kule Algeria nako sio sehemu salama. Tukija kwa Al Hilal Omdurman, msimu wa mwaka juzi ambao Young Africans alikutana na Al Hilal alitolewa kwa aggregate ya bao 1-0 baada ya sare ya hapa. Mwisho wa siku akadondokea shirikisho akaenda mpaka fainali. Na Al Hilal Omdurman ni moja ya timu ambayo kucheza kwao makundi ya CAF Champions League kwao, yani sio story, yani ni timu ambayo inacheza kwa uhakika, yani ni kitu cha kawaida sana.
Jambo la kawaida.
Mtihani unakujaga, kuna msimu wanaweza kucheza robo finali au wasifuzu. Kama msimu mwaka jana walipata bahati mbaya, naweza kusema walikuwa kwenye kundi la Petro Atletico na Esperance, tena zote zilikuwa timu za moto sana sana. Achana na hii Petro ambayo imetolewa msimu huu na Maniema Union ya Congo, ile ya mwaka jana ilikuwa kidogo ni timu nzuri sana. Kwa hiyo experience ndio kitu ambacho wanaingia nacho Al Hilal, fitina za nje ya uwanja pamoja na ukomavu wao wa kucheza michuano hii muda mrefu. Kwa zote ni timu nzuri, lakini Young Africans sasa hivi kama CAF walivyopanga kupitia performance, sasa hivi timu ambayo inaweza ikawa juu ya Young Africans au mchezo ukawa 50-50 ni TP Mazembe, lakini wengine nafikiri Young Africans ameshakutana na mechi ngumu zaidi na timu ngumu kama Mamelodi Sundowns, na mechi ikaonekana 50-50, na sometimes Young Africans walikuwa wanaonekana kabisa matokeo yapo upande wao. Kwa mimi na imani na timu, kwa kuhitimisha, tuna imani na timu zetu zote mbili, na imani na Simba Sports Club hata isipoongoza kundi itaweza kufuzu hatua ya robo finali, na imani vivyo na Young Africans hata wasipoongoza kundi wanaweza wakafuzu hatua ya robo finali.
Yanga kwenye kundi lao nani atamsumbua?
Young Africans mshindani mkubwa wa kwanza ni TP Mazembe, na mechi ambazo Young Africans itawapa competition nimesema ni hiyo ya TP Mazembe na MC Alger haswa kule ugenini ambayo itapigwa Algeria. Kwangu mimi ndio nitazama itakuwa michezo migumu sana. Lakini kwa upande wa Simba, Sfaxien Constantine pamoja na Bravos, nadhani mchezo wa Bravos, Simba msimu wa mwaka juzi kama nitakuwa kumbukumbu zangu ziko sahihi, alicheza na Primeiro de Agosto na akaweza kuwafunga kule Angola, akawafunga na hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo ni timu ambayo au ni nchi ambayo tayari wana experience ya kutosha. Kwa hiyo Simba mimi Sfaxien nadhani atakuwa mshindani wake mkubwa zaidi tofauti na timu nyingine.